I stand by what I do and I'm responsible for all my errors of commission and omission.
Uasin Gishu imekuwa ni hotbed paradise ya fraudsters. Ukitaka kuibiwa, Uasin Gishu is very open for you. Na wenye wanasaidia our fraudsters are leaders, of which tuna suspect majority of these fraudsters, wengi wao ni leaders ambayo wametumia proxies.
Agosti mwaka 2023, wazazi na wanafunzi waliojawa na ghadhabu waliandamana wakidai pesa zao walizolipa kwa mafunzo ya ughaibuni. Mei mwaka huu, wazazi hao hao na wanafunzi wakatishia kuandaa misururu ya maandamano wakidai haki yao.
Mtulipe pesa zetu kwa haraka. Hiyo ndio tunasimamia hata sisi. Tunataka hiyo pesa haraka haraka. Tupewe hiyo pesa, watoto waende shule. Wengine wako na barua waende shule.
Mpango huu mzima wa kuwapeleka wanafunzi kwenye mataifa ya Canada na Finland uliosimamiwa na ufadhili wa Uasin Gishu Overseas Education Trust ulikuwa wa kuwahadaa wazazi na wanafunzi.
Uza shamba ile watoto wengine anateseka, hakuna chochote, ndio nalete malilio kwako. Sikia county commissioner kufanya mzuri, eh? Hii town nataka pandisha kuwa city. Sasa na kuwa city na wakora na iko ndani.
Je, mpango huu ulikuwa wa kufyonza pesa na mali kidogo ya waathiriwa?
Na tunajua ofisi yako wa Canada watu wanaendelea huko ndani. Hatujui pesa yenye inaendeleshwa hapo ni pesa za nani. Pesa yenye inaendeleshwa juu ya Finland na Canada, ofisi bado inaendelea. Watu wako wa kazi wangali kwa ofisi. Hiyo ofisi inafanya nini kama sisi wazazi wengine tunaumia?
Tupige darubini nyuma kidogo. Mpango huu wa masomo ughaibuni ulianzishwa mwaka 2021 na akaunti ya benki ya ufadhili wa Uasin Gishu Overseas Education Trust ikafunguliwa. Akaunti hiyo ilifunguliwa Machi mwaka huo ikiwa na sahihi ya watu watatu. Watatu hao ni pamoja na Joseph Maritim, Joshua Lelei na Meshack Rono. Akaunti hiyo iliyofunguliwa ikapokea jumla ya shilingi milioni 837,455,889 kati ya Mei mwaka 2021 na Desemba mwaka 2022 kutoka kwa wanafunzi 200. Kati ya shilingi milioni 837 zilizokusanywa, rekodi zikaonyesha vyuo kadhaa kupokea pesa fulani. Chuo Kikuu cha Tampa kikapokezwa milioni 113,750,634. Akaunti ya chuo cha JAM ikapokea 657,500. Chuo cha Northern Lights kikapata milioni 5,023,480, nayo Elimu University ikapewa jumla ya shilingi milioni 3,249,220, huku chuo cha LUT kikipata mgao wa milioni 6,552. Aidha, ACI Steinberg ilitumiwa milioni 7,570, nayo Edu Excellence College ikapata shilingi milioni 145,816,300. Eton College Vancouver ikapokea milioni 2,196. Kati ya Septemba mwaka 2021 na Septemba mwaka 2022, kaunti ya Uasin Gishu kupitia mpango wa ufadhili ikatuma wanafunzi 202 kule Helsinki, Finland. Wanafunzi 67 walitua kwenye chuo cha sayansi cha Lore kusomea udaktari. Wakati huo huo, kila mzazi alituma kwenye akaunti shilingi 100,000 ya tiketi za ndege, 80,000 ya makazi kwa miezi mitatu na 30,000 ya bima.
Lakini watu wa Jonathan B bloggers mko kuteta na kusema we cannot do maandamano in Uasin Gishu because here is the motherland of the president. How can you say that and yet our parents and the victims, they are killed by depression?
Ungana nami kwenye awamu ya pili ya makala ya Karaha ya Canada na Finland. Jina langu ni Kasaine Makala.